Okay, mwanga sore, mwanga kidogo ni hafifu, lakini nadhani unaona kitu unachotaka kukionyesha. Halafu pia nipo ndani ya jengo kubwa, kwa hiyo kuna mwangwi, sauti inajirudia sana. Hii unayoiona hii naizungusha kote. Hii ni meza sawa, ambao imetengenezwa kwa zege. Hapo bado haijafanyiwa finishing ya mwisho, kwa maana kwamba bado tiles, bado malumalu ndio iweze kukamilika. Hivyo basi, kama vile unavyoiona, nakuelekeza kitu kimoja. Kama mnavyoona huku ni chini, na unaona vizuri, huku ni chini. Sawa, kule niko kwa nimeanzia ilikuwa ni mbele, huku ndani si unaona huku chini uvungu. Huu ni uvungu. Tukiinua juu, hii ndio table yenyewe. Hii. Si unaona hata mlio wake, hili ni zege. Sasa kuna video niliwahi post kilezeka kama hichi, watu waliniuliza sana kuhusiana na hivi. Hivi. Sawa, ukiangalia hapa vimetokezea mpaka upande wa pili. Hivi. Hivi. Vipo na vingine vipo vingi. Kazi yake kubwa ya hivi. Hili jengo unapoanza kufanya kazi, kisha fanyia finishing zote, zitakaa kompyuta. Kwa hiyo sehemu za kupitia waya zile nyaya, sio waya yanajaa vurr vurr eneo kama hili vurr a a. Kwa hiyo hizi nimeziweka kwa lengo hilo. Hizi. Si unaona ni shimo kabisa hili. Ni shimo kabisa. Unaona? Kwa hiyo hivi ndio za kutolea nyaya zitapita kutoka huku. Ngoja nikuonyeshe hapa. Haya. Unaona hivi vidole hivi. Hivi zitaingilia huku, zinapandisha kuja huku. Kwa hiyo ndio kazi yake hizo. Kwa hii ni meza moja kubwa sana inayoweza kuchukua wahudumu wengi. Kama mnavyoona inaanzia huku mpaka kule. Basi nadhani mpaka hapo nimeweza kueleweka vizuri. Nani mmenielewa vizuri? Kwa hiyo hakuna tena mtakachoniuliza vile nani kwa ajili ya labda kuna kitu kingine, hapana. Hivi vitu vingine tu ni urembo urembo tu wa kawaida kwa ajili ya kunogesha jengo letu. Unavyoona hivi kona hivi ni kwa ajili ya urembo tu. Ukishuka huko chini ukiangalia huko. Vingine hivi ni urembo kwa ajili ya kuweza kuongeza tu mvuto katika hiyo meza na katika hili jengo. Nadhani mpaka hapo mmeweza kuniona vizuri na mmeweza kuiona hiyo meza vizuri.